KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi? Hii ni KASACO Media na kuletea update zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana bwana, nilikuripotia sauti ambayo alikuwa anazungumza Martha Mwaipaja kuhusiana na changamoto inayotokea kati ya waimbaji wawili, Martha Mwaipaja pamoja na Upendo Nkone. Lakini baada ya ile posti kupita katika mitandao ya kijamii, watu walijiuliza changamoto ni nini, vitu vinavyoendaje. Lakini siku ya jana kwenye ukurasa wa Martha Mwaipaja tumeona amefuta picha zote na kuacha ujumbe unaosema kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania Martha Mwaipaja atangaza kuacha kuimba rasmi kwa muda usiojulikana. Hii baada ya sakata linaloendelea baina yake na mwimbaji mwenzake wa nyimbo za Injili anaitwa Upendo Nkone. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video hii kuandika, kwa sasa nimestopu kuimba, moyo wangu uko vibaya sana, mpaka pale nitapokaa sawa, haijalishi itachukua miaka mingapi, na Mungu awabariki sana. Lakini pia ukiingia kwenye posti yake ya Instagram utajionea kwamba amefuta picha zote, amebakisha hii posti tu ya mwisho ambayo ameiposti siku ya jana. Na unafahamu zaidi kwamba alikuwa na changamoto kupitia interview ambayo ameifanya Upendo Nkone kuzungumza kwamba alichambwa, alipewa maneno makali, alitishiwa. Sasa siku ya siku pia Martha Mwaipaja alikuja mtandaoni akazungumza kwamba anahitaji ushahidi namna ambavyo amemtishia maisha. Lakini sasa mwisho siku ikapelekea mpaka Martha Mwaipaja kufikia hatua ya kuzungumza hadharani kwamba yeye kwa sasa hivi amestop kuimba, yuko moyo wake uko vibaya kwa sana, mpaka pale utapokaa sawa, haijalishi itachukua miaka mingapi, ila Mungu awabariki sana. Na tunajua kabisa waimbaji wa nyimbo za Injili wanakuwa wanabariki sana sisi hapa ambao tunasikiliza, lakini hata na wewe ambaye unawasikiliza. Lakini pia moja ya kitu ambacho hakijakaa vizuri sana ni kuhusiana na kuacha kuimba kwa muda ambao haujulikani. Mimi sina mengi, lakini zaidi ya zaidi kukupa update ambazo ziliendelea baada ya sakata la waimbaji hawa wawili Upendo Nkone pamoja na Martha Mwaipaja. Sijui ndugu yangu una comment gani kuhusiana na maneno ambayo amezungumza Martha Mwaipaja kuacha kuimba kwa muda ambao haujajulikana lini atarudi katika uimbaji tena kwa mara nyingine tena. Pata muda unaweza ukacomment kupitia mtandao wetu wa kijamii yani Instagram pamoja na Facebook, lakini pia YouTube hapa katika history unaweza ukapiga comment yako kwa mtazamo wako, hivi ni kweli akiacha mziki huu kwa muda ambao haufahamiki, mioyo ya watu itakuwa salama? Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
Haleluya. Nawashukuru sana. Leo niko hapa niongee kitu. Kutokea mwaka juzi mpaka mwaka jana nimepitia mambo magumu. Nimepitia maneno magumu. Nimepitia hali ambayo Mungu tu amenisaidia. Ile hali bila Mungu hapana, sijui ningekuwaje, lakini namshukuru sana. Ila mwaka huu nikasema sasa angalau sasa naanza kuwa sawa, najisikia vizuri. Mwingine naye kaingia tena kuumiza moyo wangu. Jamani, msinitake mimi niongee, mimi sipendi kuongelea watu, sipendi kusengenya watu, sipendi kutukana watu. Lakini pia katika yote nimehudumia watu wengi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Katika uimbaji wangu najua kuna watu wamebarikiwa. Ila nimetaka tu nitumie nafasi kwa sababu ya ile hali nimekutana nayo. Mimi ni mtu tu. Sio kwamba vile nitatukanwa, vile nitaongelewa vibaya, vile nawakilishwa vibaya kwamba nafurahia, hapana. Moyo unauma. Kwa hiyo inakuwa inanitesa kidogo. Najikaza tu. Kwa hiyo ninachokiomba saa hii jamani, naomba nielewe kwa hii nitasema kwenye kuhusu kuimba kidogo na stop sasa hivi. Sijajua ni mwaka gani nitaimba tena, sijajua ni wakati gani nitaenda kuimba, lakini kwa sasa hivi kuhusu kuimba nina stop kwanza, nina stop nikae sawa. Kwa hiyo ni hayo tu nimetaka nijulishe wale wanaopenda huduma yangu. Kwa sasa Martha kuimba nina stop, siko sawa, niko vibaya, moyo unauma.
Nateseka. Waimbaji wenzangu, Mungu awabariki na
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.